Tamasha hili lina lengo mama la kukuza muziki wa dansi, kutengeneza ajira, kutoa burudani na kuwapatia wanamuziki vipato kupitia mialiko mbalimbali. Tamasha hili lilianzia jijini Dar es Salaam, kisha likaenda jijini Mwanza, likahamia Morogoro na hivi sasa linakwenda kufanyika jijini Arusha kwa mara ya nne. Kimsingi ilikuwa lifanyike pia mwaka 2020 jijini Dodoma, lakini kutokana na changamoto za COVID halikufanyika. Kwa hiyo ilikuwa hiyo la tano, lakini hili ni la mara ya nne katika jiji la Arusha. Tamasha hili lina mambo mengi ambayo yatafanyika katika jiji la Arusha kwa mara ya kwanza. Kwanza, hili ni tamasha la kwanza la aina yake ambalo litahusisha zaidi ya bendi nne kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Kuna bendi ya Bogos Muzika chini ya kwake Nyosha Sadati ya kutoka jijini Dar es Salaam. Hii ni bendi bora kwa hivi sasa nchini Tanzania. Kuna bendi nyingine bora kabisa nchini Tanzania kutoka Morogoro inaitwa Waluguru Original chini ya kwake Kila Boy. Bendi nzima watu zaidi ya 25. Kuna bendi ya hapa jijini Arusha ambayo inafanya vizuri ya Mjengoni Classic chini ya kwake Digital Mkongia ambayo ni bendi ina umaarufu mkubwa nchini Tanzania, yenyewe pia itakuwepo. Kuna bendi ya Rekanest Muzika kutoka hapa jijini Arusha chini ya kwake Rambo, bendi inayofanya vizuri na upinzani mkubwa katika muziki wa dansi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia ya muziki wa dansi ya Arusha ni bendi zaidi ya nne katika jukwaa moja. Tumeamua kufanya tamasha hili la kihistoria katika jiji la Arusha, the Geneva of Africa, kwa sababu hili ni jiji ambalo lina utalii mkubwa. Kwa hiyo sisi tunakwenda kutangaza utalii wa utamaduni. Kwa sababu gani? Lugha adhimu ya Kiswahili inakwenda kutumika katika jukwaa. Utamaduni wa Mtanzania wa Kiafrika unakwenda kutangazwa jukwaani, lakini tunaweka kabisa watalii kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania, wazungu, lakini pia wengine kutoka mataifa mbalimbali watakuwepo hapa kwa ajili ya kuburudika. Lakini jingine tumechagua Arusha kwa sababu Arusha ni eneo ambalo linafanya vizuri katika burudani hasa ya muziki wa dansi.
Tamasha la Wafia Dansi lina nafasi kubwa sana kwa jamii, tena hususani kwa vijana ambao wanakuwa sasa hivi katika swala zima la muziki, kwa sababu inawapa nafasi ya kuelewa wanachokipenda kinafanya nini na kinatakiwa kifanyike nini. Kwa hiyo nafasi iliyokuwepo sio lazima kwamba waende shule, matamasha peke yake yanatosha kuwafanya vijana wakawa wanaelewa nini kinachofanya. Kwa hiyo tunapenda sana kuhamasisha vijana waingie sana katika shughuli zote za matamasha yanayofanyika, hususan swala zima la tamasha la Wafia Dansi lina ujumbe mkubwa sana kuliko matamasha mengine ambayo yanakuwa yanajitokeza, mengine yanaishia barabarani, lakini hususan swala la Wafia Dansi linazunguka, kwa hiyo linakutana na vijana wa aina tofauti tofauti kuanzia mikoani, kwa sababu likifanyika tu Dar es Salaam watakuwa wanafaidika ni wa Dar es Salaam tu, lakini Wafia Dansi inazunguka, kwa hiyo inawapa nafasi mpaka wale vijana waliokuwa mikoani waweze kujua nini maana ya Wafia Dansi, nini maana ya muziki wa dansi, nini maana ya utamaduni wa muziki.
Yani Toto, Toto, najua huko kwenye Bogos Toto, eh? Toto Kalala. Kama utakuja hivyo hivyo unajua mzuri. Kitunguu nimeshazika. Amesinzia kitunguu saumu. Kashasinzia. Yani nasubiri nie wote. Morogoro sijui nani ako huko. Lakini mimi nasubiri wote, wanajua njegere mzuri. Telemisango, atelemisango, etelema. Brum, ting. Yani marapa iko nyingi. Saizi unajua nimetongoa nini saizi muda rap hapa. Eh? Wamesinzia wadore. Nani? Muulize nani? Muulize nani? Nyoshi kasinzia kadore. Yani sitaki kusema sana, naomba tu Jumamosi karibuni sana wapambe wote Arusha wanapenda muziki ya dansi.
Kama mimi Kitunguu Saumu Dawa, najua mabendi zote ambayo tunakutana nayo wako vizuri. Na sisi kwa upande wetu jua kabisa sio mchezo. Ndio mpaka muda huu umenikuta mimi hapa, ndio tulikuwa mazoezi na tumemaliza, na kesho tunaendelea mazoezi kama kawaida. Ndio najua tunajipanga vizuri. Washabiki watokeze kwa wingi, ndio maana yake wasikupigie story. Kama unapenda Mjengoni Classic Band, kama unapenda Bogos, kama unapenda Rekanest, kama unapenda Waluguru, Do usipende wakupigie story, do wewe mwenyewe sogea kwa karibu, yeah. Kiingilio najua sio tatizo, do ni 10,000, na sehemu ya VIP ni 30,000, do maana yake njoo uenjoy, do utakuta mambo ambayo inapamba pale, wewe mwenyewe usipende usikie, sogea.